Nadhani mnakumbuka kwenye mkutano wa NATO Ankara nchini Uturuki, ambapo Donald Trump mbele ya kamera akiwa anatabasamu na kuwaambia ulimwengu kuwa amechoka na Irani kwa sababu Irani ni waongo, Irani wanapenda fujo, yani wanapenda vurugu. Sasa sijui ni nani aliyemletea vurugu mwenzake kati ya Irani na Marekani, kwa sababu ni Marekani ndiyo amewasha yale mandege makubwa yamesafiri umbali wa kilomita kama 12,000 kutoka Marekani kuingia mpaka ndani ya Irani kwenda kuua viongozi pale. Basi unajua tena vyombo vikubwa vya habari ndio silaha wanayoitumia. Kwa hiyo akawa ameongea vile na akasema kuanzia leo hakuna mazungumzo tena. Lakini kama mnavyomjua Donald Trump ni kigeugeu. Alafu akaja akageuka tena, na kugeuka kwenyewe akasema kuwa kesho yake tu hata masaa 24 ya kupita nadhani, akaja akasema kuwa Irani wamempigia, wanataka mazungumzo, wanataka wayazungumze. Lakini uwezo kaamini mpaka hivi sasa ninavyokuambia ni kuwa Marekani na Irani wanaingia tena kwenye mazungumzo. Utashangaa wanaingia kwenye mazungumzo alafu mazungumzo yanapotea, wanarudi vitani, wanapigana, wanapigana, wanarudi tena kwenye mazungumzo, mazungumzo yanarudi tena, wanapotea tena, wanarudi tena vitani, wanapigana, wanapigana. Hii ni mara nafikiri kama ya nne ambapo wamekuwa wakisema kuwa tunataka tuingie kwenye mazungumzo, tukae tuzungumze na hivi na hivi, lakini hii yote inampa credit zaidi Irani, hilo ulielewe, kwa sababu Irani bado amerudi katika mazungumzo yote wanayozungumza, bado anarudi na requirement zile zile kuwa lazima ukitaka tuzungumze ili kumaliza vita, lazima hili na hili na hili na hili lifanyike. Na haya mashambulizi ya juzi hapa tunakumbuka wakati ambapo Benjamin Netanyahu alitembelea Marekani, kaonana na Donald Trump, ndio baadaye huku mashambulizi yakasikika na ikaaminika kuwa pia ni kama Israeli wanataka kuingia sasa moja kwa moja na wao kuanza kuishambulia Iran. Lakini leo kuna mazungumzo tena yanayotarajiwa kufanyika kati ya Iran na Marekani, haya yatafanyikia Oman. Yatafanyikia Oman pale. Sasa nafikiri unaweza kuwa unashangaa zaidi ili limekuwaje ama limeendaje. Lakini katika kitu kilichonishangaza kidogo ni CENTCOM wanasema si wao walifanya mashambulizi juzi hapa. Yaani ni nani kama sio wao? Wanasema sijui ni US Israel projectile sijui, yani wanaongea vitu ambavyo ni havi make sense. Ni vitu ambavyo yani havileti maana, ndio wanaongea vitu vya namna hiyo. Okay, tuachane na hayo. Kwa hiyo kama unavyojua kuwa mlango mmoja wameacha ile tunaita back channels za kidiplomasia, lakini huku mkono mmoja uko kwenye trigger, kwenye kifiatulio cha risasi, kuwa tunaongea lakini pia vile vile tunaweza tukafanya hivi na hivi. Lakini sasa wanayemtishia ni nani? Ni Irani. Irani na yeye amewaonyesha kuwa yeye ni nani. Mpaka Marekani aseme anataka kurudi tena kwenye meza ya mazungumzo, it means kipigo ambacho Irani wamekitoa sio kipigo cha kawaida. Ndio maana Marekani arudi kwenye meza ya mazungumzo, azungumze na nani? Marekani azungumze, yani wewe ni nani azungumze na wewe? Yani kama anakuweza anazungumzaje na wewe? Ndio maana tunarudi pale pale tunasema kama mnavyokumbuka kuwa operesheni ya kijeshi ilishindikana nchini Irani, kwa hiyo ikabidi warudi tena kwenye meza ya mazungumzo, lakini mazungumzo yalikuwepo na mvurugaji aliyeyavuruga ni huyu huyu Marekani. Umeona, ndio maana akapeleka pale akapeleka mameli makubwa, akapeleka mandege makubwa, jeshi kubwa, yani yoyote ni kumtia wasiwasi adui ili Irani aogope. Lakini sasa Mwajemi anaogopa, anaogopa nini? Ndio matokeo yake vita vimefikia hapa vilipofikia, na dunia imeshajua ukweli kuhusiana na Marekani. Kumbuke Marekani ana watu wanaosema anawalinda. Sasa na wao wanajifunza, wanaangalia kama ameshindwa kulinda washirika wake walioko pale ile Ghuba ya Uajemi, anatulindaje sisi? Okay, kwa hayo yako hivyo. Lakini hii yote ilianza na Wakati Irani wako katikati ya msiba siku ya Alhamis, ambapo inaaminika kuwa meli tatu zilishambuliwa. Meli moja ni ya gesi, ilikuwa ya Qatar. Kuna meli nyingine ambayo ilikuwa na bendera ya Saudi Arabia na nyingine ilikuwa na bendera ya nchi gani ile? Ilikuwa meli kama tatu hivi zilizoshambuliwa ambazo zilikuwa jaribu kupita kwenye ufukwe ule wa Oman, au niseme ufukweni mwa Oman kule ambako Marekani, unajua tena wahuni wakajaribu kutafuta njia nyingine kuweza kukwepa ile ruti ambayo Irani ndo anaisimamia. Kwa tunafanyaje? Wakatafuta njia nyingine pembezoni humu huku, kando kando huku kwa Oman ndo wazipitishe kule. Na Irani walionya, kwa sababu naambiwa kuna meli pia ya India ilitaka kupita, lakini ilipoonywa yenyewe ilirudi nyuma na haikushambuliwa ile meli. Lakini hizi tatu zenyewe zilikaidi lile onyo, zilipewa onyo, rudini mlikotoka, lakini zenyewe zikakaidi. Kwa hiyo ikabidi sasa zishambuliwe kwa namna hiyo. Na baada ya mashambulizi yale ndiyo Marekani akaanza kuishambulia sasa Irani kwa nguvu sana, maeneo 80 akapiga ndani ya Iran. Irani naye hakukaa hivi hivi, naye akaanza kuishambulia Marekani, hasa kwenye kambi za Marekani zilizoko katika mataifa ya Kuwait, Jordan, Qatar pamoja na Bahrain. Anza kushambulia hizi kambi. Ni kambi, kumbuke, zina askari wengi zaidi. Nimekuambia hapa Kuwait na askari wa Marekani 13,000, Qatar na askari 10,000, hii Bahrain na askari 9,000. Haya, njoo Jordan. Jordan na kwenyewe pale ndio wameweka mifumo ya ulinzi, maana hii ilikuwa ni kama kinga ambayo walisema makombora kabla hayajafika Israeli yawe yamekingwa hapa kwenye hili taifa la Jordan. Lakini pale kuna Muwaffaq Salti Air Base ambayo ni ya Marekani na kwenyewe imegongwa sana hiyo kambi. Hii inatokana na nini? Turudi hapa ndugu zangu, ninyi mnamjua Donald Trump. Donald Trump, kama Iran ingekuwa inamwandikia barua na ingekuwa inaandika kuwa tunaomba tuzungumze, nina imani kuwa barua ile angekuwa tu amemaliza kuisoma tayari hapo hapo iko published kwenye mitandao yake ya kijamii kwa namna Donald Trump alivyo. Lakini kumbuka, huyu ni Donald Trump mwenyewe ndo anaongea kuwa Irani wako desperate, wanataka kuongea na sisi, wanataka tuingie kwenye mazungumzo kwa sababu ya hivi vita. Yani Irani wanataka tuingie kwenye mazungumzo. Kumbuka hilo. Alafu Donald Trump huyu anakuja anatuambia, wanauambia ulimwengu kuwa Iran wametaka mimi na wao tuweze kukaa chini tuongee. Nafikiri hii alikuwa anaandaa, maana alijua kuwa wataingia kwenye mazungumzo. Lakini kwa upande wa Irani, labda uelewe kitu kimoja, ni kuwa kuna swala la wanasiasa alafu kuna swala la IRGC. Na hawa wanasiasa inakuwa ni ngumu kuwa control IRGC, kwa sababu IRGC wao wanachokifanya ni umekiuka, sisi tunakubonda hapo hapo. Kwa hiyo wewe fuata masharti tuliyoyaweka. Tumekuambia hapa usipite, hapa usipite, ukipita tutakupiga. Umeona? Kwa hiyo mambo yanakaa katika namna hiyo. Kwa hiyo kunakuwa na swala hili sasa la IRGC na swala la wanasiasa, na wanasiasa ni hao ambapo yupo rais wa Irani Masudi Pezeshkian, alafu kuna Mohamed Bagher Ghalibaf ambaye ni spika wa bunge la Irani, alafu kuna Abbas Araghchi ambaye yeye ni waziri wa mambo ya nje. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Lakini kwa kumalizia tu ni kwamba Irani wameshakamilisha tayari maziko ya kiongozi wao mkuu Ayatollah Said Ali Khamenei ambaye alidhulumiwa maisha yake na manyang'au, majambazi waliojipanga kutoka huko walikotoka na kwenda kumuulia pale Tehran. Na tuliona waombolezaji wakisema kifo kwa Israeli, kifo kwa Marekani. Na pia vile vile kulikuwa na mpango ikibidi wa kuweza kumuua Donald Trump. Huo mpango ulikuwepo, lakini mpango huu nimeona afisa mmoja wa Irani yeye amesema kuwa waliacha kumuua kwa sababu walikuwa na nafasi nzuri ya kumuua Ili kulipa kifo cha Ayatollah Khamenei. Walikuwa na nafasi nzuri ya kumuulia huku Ankara alikokuwa, lakini wakasema tumeona tutaweka ushirikiano mbaya na Uturuki kwa sababu tunahitaji washirika. Kwa tutakuwa na mahusiano mazuri ya kidiplomasia kati ya Irani na Uturuki iwapo tungefanya hivyo. Lakini yuko kwenye listi ya kuuawa yeye, Trump pamoja na Netanyahu. Hata Trump mwenyewe amekiri, na hatimaye CNN na wao pia wamechapisha hii habari kuwa Iran wanamtafuta Donald Trump waweze kumuua, na ndiye mtu ambaye ni wanted namba 1 ndani ya Iran. Nafikiri unakumbuka hata waombolezaji walikuwa wanaomboleza huku wanapiga piga vifua, yani ile ni ishara kuonyesha kuwa wanahitaji revenge, wanahitaji kisasi kiweze kulipwa. Asanteni sana wana IBM Channel.